Katika kutafuta mwarobaini wa utapeli mitandaoni ambao umekuwa ukishika kasi kutokana na maendeleo ya teknolojia. Tunasema utapeli ulikuwepo tangia enzi za ujima, lakini teknolojia inavyoongezeka utapeli nao unaongezeka kwenye teknolojia. Tumekuja na kampeni ya Sitapeliki ikiwa na nia ya kutoa elimu kwa Watanzania. Na makampuni ya simu yatafanya kazi hiyo kwa kutumia ujumbe mfupi, lakini tunatafuta njia bora zaidi ya kutafuta njia ya kutuma ujumbe kwa WhatsApp, lakini kupitia matangazo ya redio, matangazo ya television na njia mbalimbali za kuhabarisha umma mambo ambayo kila mtumia simu akiyazingatia atakuwa salama. Na moja kati ya mambo hayo ni kuhakikisha una namba za siri ambazo zina nguvu, kwa maana ya kutengeneza namba za siri ambazo zinahusisha herufi kubwa, herufi ndogo, alama na namba, ili mtu asiweze kuziingia kwa urahisi. Lakini la pili, kutotoa ushirikiano kwa mtu yeyote anayekupigia simu kutaka umpe namba zako za siri. Lakini lingine, na naomba niliseme na naomba sana wanahabari mtusaidie kuwaarifu umma wa Tanzania, makampuni yote ya simu ili kuwasiliana na mteja yanatumia nambari 100, na wateja wote ili kuwasiliana na kampuni ya simu wanatumia nambari 100. Kwa hiyo mwananchi yoyote asifike wakati akapigiwa simu na mtu kwa namba ya kawaida na kumwambia mimi ni mtoa huduma. Kwa mtoa huduma yoyote atawasiliana kwa namba 100 kwa maana ya kuweza kuwasiliana na watumiaji. Lakini lingine, kila mwananchi aingie kwenye simu yake, aeke namba nyota 106 alama ya reli, itampa hatua za kuweza kuhakiki kwamba NIDA yake imetumika kusajili namba ngapi. Maana kuna maeneo mawili matatu ya watoa huduma wale wanaosajili namba wasiokuwa waaminifu, anaweza akatumia kitambulisho cha mtu kusajili namba nyingine ikatumika kwenye utapeli, achilia zile zilizopotea. Kwa kila mwananchi akiweka alama ya nyota 106 alama ya reli, ataweza kujua namba yake ya NIDA ama kitambulisho chake cha NIDA kimesajili namba ngapi, na akikuta namba ambayo haifahamu ana uwezo wa kwenda kwa mtoa huduma kutaka namba ile iondoshwe. Lakini jambo lingine ni kutoa taarifa za utapeli kwenda TCRA kwa namba 15040. Kwa unapotumia ile message yatuma kwa namba hii, message ya mganga, kupigiwa simu na namba, toa taarifa TCRA kwa namba 15040. Lakini yote haya tunayoyazungumza, mdau mkubwa ni mtumiaji mwenyewe. Kila mtu ana haki ya kujilinda. Zamani ilikuwa unaenda benki unachukua shilingi milioni 1 yako, ukirudi nyumbani utaifungia kwenye kabati, utaweka na kufuli, ama utaweka kwenye safe, utaweka na kufuli. Leo shilingi milioni 1 yako iko kwenye simu. Kwa lazima ulinzi unaofanya kwenye simu yako uwe ni kama ule ulikuwa unafanya kwenye fedha zako. Leo mabenki yote yanatumia simu. Kwa kama ulikuwa na shilingi milioni 50 benki, kama ulikuwa na milioni 50 nyumbani, ungeweka walinzi, ungeweka bunduki na vitu vingine. Leo milioni 50 iko kwenye simu. Kwa ile namba yako ya simu, namba zako za siri na simu yenyewe, ulinzi ni kazi na jukumu la mtumiaji yeye mwenyewe. Na niwaombe sana maadmin wote magrupu ya WhatsApp, watumiaji wote magrupu ya WhatsApp, ukipata press release tulioitoa leo ambayo ina zile message 6 ama zile jumbe 6 ambazo tunaamini kila Mtanzania akizisoma akazielewa, basi utapeli utakuwa sifuri. Niwaombe sana tushare.